Lenye thamani kubwa, ukizalisha vizuri, lakini pia kwa kufuata kanuni zote ambazo ni zao ambalo lina bei nzuri, na wewe tumesikia wenzetu wa kusini Mtwara wanaopata faida ni ya. Kwa ni zao ambalo toka kulipanda mpaka kuja kuanza kupata mavuno kama limeenda vizuri miaka 3, ila miaka 3 ya kwanza mwanzo unaanza kupata mazao kidogo, tunaanza kilo 3 mpaka kilo 8 kwenye mti mmoja. Kwa hiyo tunategemea kwenye ekari ambayo ina miti 27 tunapata
Eka moja na miti 27
27, sababu tunapanda kwa umbali wa yani mita 12, mche hadi mche mita 12 na mstari mpaka mstari mita 12.
kutoka mche hadi mche.
Kwa hiyo ni sawa huku na huku. Lakini pia hata wanapokuwa wanapanda pia kwenye uandaji wa shimo wataalamu tunaelekeza wanapanda futi 2 upana futi 2, kwa hiyo maana upana na huu vinalingana, lakini na pia kwenda chini vile vile ni futi 2. Na futi 2 hizo ukianza kuchimba kwenda chini, tunachimba futi 1 tunaweka pembeni upande mmoja, alafu futi 1 ya chini ya chini nafuata na upande mwingine, ile inayokuwa iliyotoka chini ile inayochanganya na samadi, alafu iliyokuwa juu inatangulia chini, alafu iliyotoka chini inakuja juu wakati wa upandaji. Pale ni kuweka nani rutuba ya udongo uweze.
Leo bwana, hii ndio dhahabu ya kijani.
Lakini swala la msingi zaidi ili kuweza korosho iweze kuzalishwa vizuri ni kwenye kutunza sasa. Maana ina magonjwa mbalimbali, lakini pia na wadudu ambao viuatilifu vyote ambavyo vya kudhibiti au magonjwa yanayotusumbua, kuna magonjwa ambayo yanatusumbua. Kuna ubuliunga pamoja na magonjwa mengine kwa blight yanatusumbua sana huku. Lakini ufumbuzi wake upo kwa sababu watu wa bodi ya korosho, lakini pia na watafiti LITI wanaotoka Naliendele Mtwara wanakuja kutufundisha, lakini pia viuatilifu vipo vinapatikana. Kwa hiyo cha msingi kwa wanaolima zao hili ni kwamba waweze kupata ushauri wa wataalamu. Kama kuna shida kidogo, basi tunategemea watu wetu waweze kuwasiliana na sisi tuweze kuelekeza namna gani ya kupanda. Lakini kingine, kwa mfano korosho hii ilikosa kidogo matunzo, itakiwa ipate hata mbolea, hata kama ni samadi, kwa sababu samadi ingewekwa kwenye mmea kama huu inasaidia mmea kupata virutubisho, lakini pia utunzaji wa unyevu, sababu kuanzia mwezi wa 5 mpaka sasa hivi mvua hamna. Tunategemea kipindi chote hiki inasaidia kutunza unyevu, lakini pia kuweza kufanya mmea uweze kuwa na rutuba.
Kubwa.
Labda sasa nani wa risala
Taarifa ya mradi wa shamba la korosho la BAKWATA msikiti wa Madina, kata ya Kakese, wilaya ya Mpanda, mkoa wa Katavi. Kila sifa njema tunastahiki Allah sallallahu alaihi, Mola wetu mwenzi wa viumbe wote. Rehema na amani zimwendee muumbaji wetu Imamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa Mufti na Sheikha Mkuu wa Tanzania.
Ndio labda.
35 mara 4, 70 mara 2, 140.
Hapa ilikuwa
Ya kwetu. Yani iko huko nyuma, yani yote migomba ya umu. Basi ni ya kwetu yote migomba.
Kwa sababu msikiti tunao, twende kwa vipaumbele. Kwa hiyo hapa tuweke kwanza kilimo, baada ya kilimo hapa mazao tutakayoyapata yatatuwezesha sasa kujenga chochote hapa.
Tuangalie mambo mengine. Kweli. Mazao tu kwa sababu ikiwa yapo na watu wanavuna basi ni ghala inapatikana.
Na
Hakuna umuhimu kwamba kila saa msikiti kila sehemu.
Tushamaliza hapa tunarudi.
Baraka. Wewe Baraka.
Bado simama. Iko. Ndio. Tunaweza kuingia kukaa hivyo na eneo.
Mpaka unaona.